Overtake sijui.
Ndugu zangu madereva wote kwa ujumla na matransporter, hii ni ajali ambayo imetokea katikati ya Chinsali na Isoka. Gari namba hii, jamani, ajali mnaiona hii imetokea leo hii mida hii, na mpaka sasa hivi driver na hajulikani yuko wapi, ila kuna mtu ambaye inasemekana ameumia, ameungua. Nafikiri kibini yake ndio hii hapa hii. Ni ajali mbaya sana imetokea maeneo haya, na ni sehemu iko tambarare na kuna matuta, sijui nini kimetokea hapa. Nafikiri mnaiona hii ajali, na sasa hivi wapo watu wa usalama pamoja na fire imekuja kwa ajili ya kufanya marekebisho, na gari nyingine iliyopata nayo ajali ni ile, sio muda mtaiona picha yake. Kuonyesha kuwa ajali imetokea sio muda, unaweza kuona watu jinsi ambavyo wamejaa wakiangalia ajali hii. Ajali ni mbaya sana. Hii hozi mnaiona hapa ni ya gari ile kule, imegongana na gari hii hapa, na aliyokuwemo kwenye hii gari ameungua, kwa sababu hii hozi imeungua yote, na hii gari ilibeba salfa. Hii hozi imeungua yote, na pia vile vile aliyokuwemo humu ameungua na amepoteza maisha. Hatujafahamu ni nani katika hii gari, lakini ndio mtu ambaye ameonekana. Huu mwili ndio ulioungua katika ile gari kama nilivyowaambia, umeisha kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haeleweki wala hawezi kueleweka kwa jinsi ambavyo ameungua. Hii na iko sealed kama mnavyoiona. Namba ya trailer ya kibini ile iliyoungua ni hii hapa, T325 DWL, container, ina container. Hozi yake ndio ile ambayo imeungua. Kibini imevuka hapa katika gari hii ambayo nimeonyesha trailer yake kama ambavyo tunaiona. Ni ajali ambayo unaweza ukashindwa namna ya kuielezea, lakini ajali hii imegongana na gari ile ambayo inaonekana kule ambako kuna ile kibini iliyoungua. Kwa kweli ni mtihani sana na inasikitisha sana. Na mpaka sasa hivi kuna mwili mmoja wa aliyoungua ambaye inasemekana ametoka katika kibini ya gari hii. Kwa hiyo tunaomba maaskari wanaomba wale waajiri wenye haya magari waweze kujitambulisha. Naomba tuwasiliane kwa sababu nina namba za askari wa mainchaji wa usalama barabarani eneo hili ambao wanahitaji kuwajua wenye magari na kutoa taarifa. Naomba.